Kwa hiyo anasema Mungu akatengeneza mavumbi ya ardhi, akafanya mwili wa mwanadamu.
Amen.
Shetani alipomdanganya Hawa, wakala tunda. Mungu alipokuja, na mimi Biblia inanifurahisha sana. Adamu alipokula tunda na akajiona wako uchi, Biblia inasema wakajificha. Mungu akafanya nini? Akaja.
Ndio.
Hakuja kwa sababu amekula tunda, alikuja kwa sababu baba ana desturi ya kutembelea watoto wake. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo akawa amekuja kwenye desturi yake. Biblia inasema Mungu anauliza Adamu, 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 uko wapi?
Uko wapi?
Sasa watu wengi wanafikiri Mungu hakujua alipo Adamu. Mungu alijua Adamu alipo, ila desturi ya Mungu anakuja alipokuweka. Narudia.
Wow.
Mungu akikuleta wewe kuwa mwimbaji, hawezi kwenda kwa wahubiri, anakufuata kwenye eneo lako la kuimba. Mungu akikuleta wewe kama amekupaka mafuta ya unabii, hawezi kwenda kwa uinjilisti, anakutafuta kwenye eneo la manabii.
Uko wapi?
Kwa hiyo Mungu alimfuata Adamu, alienda kwenye point aliyomweka. Adamu, uko wapi? Niko huko. Ah, mimi nilikuweka hapa. Ndio maana na niko hapa hapa na unajua tunakutaniaga hapa. Adamu anasema huku nimejificha. Umekula lile tunda huyu mwanamke. Alafu Adamu anamwambia Mungu, niko
uchi.
Uchi.
Mungu anamuuliza hivi, nani aliyokuambia?
Kwamba uko uchi.
Yaani Mungu hapa ndo ananifurahisha.